Nikuongezee mshahara? Okay, anyway, unataka nikuongezee kiasi gani?
Kwenye ile 50,000 unayonilipa, niongezee 150,000, unilipe 200,000.
200,000? Nisikudanganye mdogo wangu. Uwezo wa kukulipa 200,000 mimi sina.
Kama huwezi kunilipa 200,000, tafuta msichana mwingine.
Eh? Mbona imekuwa ghafla kiasi hicho? Umepatwa na nini mdogo wangu?
Ndio nimeshakwambia kama huwezi kunilipa 200,000, tafuta msichana mwingine.
Okay.
Love and sacrifice. Love and sacrifice. Mapenzi.
Zuri mpenzi wangu. Ni siku kadhaa sasa zimepita tangu nilipofukuzwa na wifi yako. Na Mr. Nganyai anajua umeenda kijijini. Hauoni kwamba ukiendelea kubaki hapa itakuletea shida wewe?
Umenichoka eh? Na kila ninavyoishi hapa kwako. Au na kunyima uhuru wa kufanya mambo yako eh? Kweli nimeamini. Ishi naye ujue tabia zake.
Huko nakofika ni mbali sana Zuri. Mimi nakupenda kwa dhati ya moyo wangu. Nina jukumu la kukujali na kukushauri pia.
Sasa wasiwasi wako nini?
Mimi sina wasiwasi. Ila nahofia unaweza kaweka kwenye mashaka na sintofahamu familia yako. Hivi kwa mfano, Mr. Nganyai akampigia mama simu, akaulizia uwepo wako kule na haupo. Au mama akampigia Mr. Nganyai simu, unadhani itakuwaje?
Kumbe hilo tu. Basi toa wasiwasi. Nikwambie tu, kule kijijini mimi mamangu hana simu. Sisi wote huwaga tunawasiliana kupitia simu ya jirani yetu. Na wewe shoga yangu nishampanga tayari. Kwa hiyo hata kama kaka Nganyai atapiga simu, hawezi kupata taarifa zozote. Shoga yangu atamwambia ameenda kijiji cha tatu kwenye shughuli.
Na vipi kama Mr. Nganyai akiamua kwenda kijijini?
Sasa hapo unanishauri nini?
Mimi nakushauri urudi kijijini. Na kama kuishi hapa, utakuja kuishi kutokea kijijini. Lakini pia kama itawezekana, mimi nitakuja kutolea posa huko.
Ndio kweli.
Au niamini?
Nakuamini sana mpenzi wangu. Lakini leo mimi nimekubali nitaenda kijijini. Ila kila kitu changu nitaacha hapa. Na imani nitarudi hivi karibuni.
Sawa.
Nakupenda sana. Wewe ni wa kwangu.
Nirizani najenga, kumbe nazidi bomoa, nilijua nimepata.
Hebu nipashe kwanza, maana kwa taarifa ulizonipa zimenifurahisha sana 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 sana. Basi wakati unaingia humo ndani nikajua ndo umekuja moja kwa moja.
Hapana dada, mimi nimekuja kukupa taarifa hatua niliyofikia ili ujiandae kulipokea.
We, hebu niambie kwanza, ulifanyaje fanyaje zile mbinu nilizokupa mpaka yule bosi wako kichefuchefu amepokea vipi mpaka kaamua kusalenda?
Kwanza kuamini nilivyokuwa namtazama pamoja na majibu niliyokuwa nampa kutoka mdomoni mwangu.
We. We.
Nilikuwa nampandisha, namshusha.
Kama nakuona vile. Safi sana. Yaani hiyo ndo dawa ya mabosi vichefuchefu kama yule bosi wako. Yaani msichana mzuri kama wewe, mchapakazi, hodari, mrembo, wa kulipa ujira kidunchu 50,000. Kweli? Hapana, yule bosi wako hayuko sawa. Karibu kwa boss lady, nikupe hela unayoitaka, sio shida zangu.
Shoga yangu za huko? We naye tena hukomi. Kisalio chenyewe sina. Ehe, vipi? Kakaangu hajapiga huko simu kuniulizia? Mama hajataka kweli kuwasiliana na mimi? Asante shoga yangu, lakini kusema ukweli nimemisi sana mama yangu. Sio tu mama yangu, nimewamisi huko kijijini. Si unajua ndo mazingira yetu tulokulia hayo. Sasa sikia, na siku mbili tu, mbili tatu nakuja hapo. Lakini usimwambie mama kama nakuja. Nataka nimfanyie surprise shoga yangu. Hebu acha zako. Ehe, alafu shoga yangu, sikiza nikuulize kitu. Hujapata taarifa zozote kumhusu Kai?
Oh, kai, salamu aleikum bwana.
Wa alaikum salam. Shikamo.
Marhaba kijana wangu. Ah, afadhali tulivyokutana. Manake hapa katikati napata habari nyingi kuhusu wewe. Anakuja dadangu ananiambia kuna tatizo hili hili, mara amekuja mkeo analalamika kuna tatizo hili. Basi leo kukutana na wewe basi imekuwa baraka kubwa. Hebu niambie nini kinakusibu ili na mimi nijikizi ndani ya nafsi nijue tatizo lako kijana wangu.
Kwa wewe mzee, ushanifanya mimi mtoto mdogo sasa. Unajitoa ufahamu. Kwa hiyo haya yote yanayoendelea wewe huyajui. Sasa kama hujui chochote, leo hii sasa ndo nakuchana. Kwa haya maswaibu yote, mikosi yote inayonikuta, chanzo ni dada yako.
Ha? Dada yangu?
Na sio dada yako tu. Wewe ndo mhusika mkuu.
Oh.
Kweli nimeamini kikulacho kingoni mwako. Yaani mjomba wangu huyu huyu unamtegemea na mama yangu mzazi, leo hii mnashirikiana kuniroga mimi. Kwa mafanikio gani niliokuwa nayo mjomba? Kaa kimya mjomba, naongea.
Kai!
Na mafanikio gani mpaka mtake kuniteketeza kwenye umri wangu? Nimekosea nini mimi?
Wewe Kai! Una uhakika wewe kwanza hizi taarifa kwamba mimi na dada yangu tunakuroga wewe? Hizi taarifa kakwambia nani? Una uhakika gani? Au unaongea mbona nakuwa sikuelewi elewi? Uko timamu kweli wewe?
Mama, nini shida? Mbona uko hivyo?
Kai, Kai nimemkuta.
Hayupo, ametoka.
Sasa atakuwa ameenda wapi?
Hata sijui mamangu hapa ameelekea vipi. Kwani ulipotoka kwema kweli? Au labda kuna msiba huko ulipotoka mamangu? Niambie.
Basi sawa. Akirudi mwambie hivi, hakikisha anavyokuja muda ule ule afike nyumbani haraka sana. Nina shida naye ya muhimu.
Sawa mama, kwani kuna shida huko mama?
Achana nayo bwana. Wewe acha hayo.
Mama.
Akija hakikisha mwambie anifuate haraka sana aje nyumbani.
Aya, sawa.
Sikiliza mjomba, mimi nina akili timamu na najielewa. Sasa kwa taarifa yenu, kajikusanyeni nyinyi wote, ila mimi ni jeshi la mtu mmoja. Hiki ni kisiki cha mpingo, hata mfanye nini hamniteketezi, hamniwezi. Kwenye ulimwengu huu nimeogopa ni Mwenyezi Mungu tu na sio mtu mwingine. Sasa kama nyie mmeamua kumwaga ugali, mimi namwaga mboga. Kama mbwai iwe mbwai, mkipita juu mimi napita chini, tutapambana jino kwa jino.
Kai! Kai, uko timamu kweli au umeingia kwenye lile kundi la kula hashishi ile mnavutavuta alafu akili inabomoka? Una akili timamu wewe kweli kuniongea mimi maneno haya?
We mzee, mimi sio chizi. Haya yote ninayozungumza na ushahidi nao na uhakika nao kabisa. Nyie ni washirikina, mtaka mniloge. Sikiliza mzee, usinitishe kwa umri wako, maana umri ni namba tu. Na kupitia wewe nimejifunza kuwa sio kila mtu anayezeeka ni mzee na ana busara, bali wazee wengine ni washenzi na washirikina kama wewe. Kwa hiyo usinitishe mimi na mapengo yako hayo, maana kwako wewe mimi ni mfupa tu na wewe ni kibogoyo, huniwezi kwa chochote kile.
Kai, Kai! Wewe Kai, mtoto mdogo sana bado kabisa, hata ile robo ya safari ya kwangu mimi bado. Kai, ujue kabisa mimi ni mjomba wako, nitakung'oa pua nakwambia. Wewe mtoto mdogo alafu usinitie ghadhabu, unaongea maneno hayaingii akilini. Wewe kweli uko timamu kweli au umeingia kwenye kundi la kula ile habari yenu mnakulaga moshi wenu alafu akili inabadilika? Au una akili? Utulie, nitakung'oa pua nakwambia. Kai.
Subutu kuning'oa, jaribu uone. Hizo bangi wewe ndo unavuta. Sasa nikwambie mzee, siku zote uchawi hauendi kwa mentali. Mi mwenyewe akilini siko sawa. Mi mwenyewe zeze zezeta. Sasa kutaka tupambane, tupambane, nitajulikana nani mchini. Ila mniwezi mimi. Washenzi wakubwa ni.
What? No. Huyu mtoto hii bange akili yake ni alhamdulillah. Kai huyu mtoto au ndio wanasema afya ya akili huyu. Hiyo timamu kweli. Alhamdulillah. Hii balaa. Na huyu mtoto amezaliwa, kazaliwa na jini, kazaliwa na shetani. Huyu binadamu kweli hajui huyu mzee, yani lo. Hata nitambua mamake. Hata we leo we ngoja. Nawa. Afadhali nilivyokuona.
Mguu ulikuwa unakuja kwako wewe nyumbani.
Sio wewe tu, hata mimi unavyoniona mguu huu nilikuwa nakuja kwako. Na hii ninavyokuja ni awamu hiyo ya pili, sio ya kwanza. Sasa unaanza wewe au unaanza mimi?
Anza wewe dadangu, nikusikiliza na mimi nikupe yangu ya moyoni.
Hapo hapo. Kaka, mimi nimechoshwa na hizo subira zako. Wanasema Waswahili wao subira huvuta heri. Hizi za kwako hazivuti heri, zinavuta sigara. Sijui kama unanielewa. Subira hizi za kuvuta fegi. Kila siku nikikueleza matatizo, tufanye subira. Dada, tufanye subira. Sasa leo mimi kilichonikuta, nimeamka vizuri asubuhi. Nimefanya usafi vizuri nyumbani kwangu. Nimemaliza kufanya usafi, nimechukua ndoo mimi nimeondoka kisimani. Ndoo nimeibeba kwa mkono wangu. Kisimani maji nimeateka kwa mkono wangu, sijamtuma mtu wala kumuomba mtu anichotee maji. Nimechota maji kwa mkono wangu. Namaliza kuchota, nimejitisha peke yangu. Huu mpaka nyumbani na ndoo yangu kichwani. Nafika nyumbani mimi natua ndoo ile, kitendo cha kutua ndoo chini, maji hakuna kaka. Sio maji tena, ndoo haina maji. Kilichofuata kibuyu ndo kipo ndani ya ndoo. Kibuyu kinanzomea mimi, kibuyu cha kunicheka mimi, kibuyu kinafuka moshi. Nimebaki pale mimi nimetaharuki, cha kukifanya sina. Nilichokifanya mimi natelekeza ile ndoo, nimeacha kile kibuyu pale nje na ndoo mimi mbio nakuja mpaka kwako. Nafika kwako we haupo. Natoka mbio hizo hizo nimeunga nazo, spidi ile ile sijapunguza mpaka kwa Kai. Nafika kwa Kai hayupo. Huu mguu ndio nimemaliza awamu nyingine, nikasema nirudi kwa awamu nyingine, tara saa hizi nitakukuta huo umekuja, na ndo hapa tunapokutania njiani. Haya, na wewe unieleze kilikuwa kinakuleta nini kwangu.
Nikikumbuka ile misemo ya wahenga, kuwa uyaone. Mwenzenu raha nakosa, amani nakosa, vimetoweka, vimetoweka. Ndoto za kutisha nakumbana nazo, usimauzauza nakutana nayo kila siku. Ukiuliza nini, eti chanzo ni mama. Mzigo mzito, mawazo kichwani, maumivu moyoni, kila siku majuto, sioni wa kunitua. Kainaumia, hawanalia. Love and sacrifice, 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 mapenzi na kafara. Love and sacrifice, love and sacrifice, love and sacrifice, mapenzi na kafara. Kainaumia, hawanalia. Love and sacrifice, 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 mapenzi na kafara. Love and sacrifice, love and sacrifice, love and sacrifice, mapenzi na kafara.
Sasa tuachane nayo. Nimekutana na mwanao Kai.
Kai amenichafua ubongo wangu, tena amenikera mwanao. Nataka kwanza nikakae chini nitulize ubongo, nitafakari, kwa sababu kama kawaida yangu mimi sina ile hali ya kukurupuka.
Kaka, sasa nataka nikuulize swali moja kabla hujaendelea na mengine yote. Ehe, huyo Kai yeye kakueleza nini haswa kile alichokijua, ili angalau na mimi nijue kinachomsumbua mwanangu ni kitu gani?
Dada, huyo mwanao Kai, hayo yaliyomtoka mdomoni kwake mimi amenipa huzuni. Hivyo Kai mwanao wa kusema kwamba matatizo yanayomkuta wewe unajua chimbuko lake na ni muhusika.
Ha, kaka.
Tena kwa nyongeza anasema na mimi ni muhusika, najua nachangia katika matatizo yanayomkuta. Kweli
Nachoka na huyu Kai. Yeye Kai ndo kakutamkia hayo?
Kai, mi Kai simjui. Isitoshe huyo mwanao Kai, hivyo mimi wakunisukuma kudondoka chini baada ya kusema maneno mabovu. Kweli mpwangu mimi kunifanyia mambo kama hayo?
Haya sasa kaka, mpaka hapo tulipofikia bado tu unavuta heri au una maamuzi gani juu ya hilo mpaka hapo palipofikia? Maanake pamefikia hatua ngumu, na hayo yenyewe usifikiri kama ni ya kawaida kaka. Hapo sasa wewe una maamuzi gani?
Dadangu, hapa nilipo kichwa changu kimeshavurugika. Hapa nilipo yani kichwa changu kama kimewekwa ndimu, sielewi. Naona mauzauza. Sasa dadangu, naomba unipe kama siku mbili tatu, nende kwanza nikatafakari, nijue nini cha kufanya, kwa sababu huyu mwanao kwanza amenichanganya.
Bado tena unavuta subira, si ndio? Zile zile subira. Kaka, mimi nimeshachoka na hizo subira zako. Nimechoka, baki nazo mwenyewe. Sitaki cha subira wala cha vuta heri wala cha vuta shari. Nimechoka.
Kama umechoka nenda.
Naondoka. Ndio naondoka.
Kwani nini? Nenda huko, kuzaliwa isiwe shida. Kwani ukenda kuna nini? Nenda kapata ushauri huko kwa unakoamini. Mimi kama hivyo, wewe na mwanao mtajua na wenyewe.
Na leo tena unataka kuniambia leo umeshinda kutwa hapa nyumbani, umeshindwa kufanya kazi yoyote? Yaani umekubali kubaki na nyumba yangu ikiwa chafu kabisa kweli?
Nimesha kueleza kwa nini unakuwa unielewi. Nimeshakwambia siwezi kufanya kazi kwa 50,000. Niongezee mshahara. Kama huwezi kunilipa 200,000, niambie niondoke zangu. Na kwa taarifa yako, hapa nilikuwa nakusubiri wewe tu. Maana hata mizigo yangu yote nimeshafungasha.
Nisikudanganye mdogo wangu, uwezo wa kukulipa 200,000 mimi sina. Kama unataka kuondoka wewe ondoka tu,
Okay, ingia chumbani kwako kakague vitu vyako, maana usije ukasema nimekuibia bure.
wala haina haja. Wewe nenda tu kachukue vitu vyako na uende.
Okay.
Nikikumbuka ile misemo ya wahenga, kuwa uyaone. Mwenzenu raha nakosa, amani nakosa, vimetoweka, vimetoweka. Ndoto za kutisha nakumbana nazo, usimauzauza nakutana nayo kila siku. Ukiuliza nini, eti chanzo ni mama. Mzigo mzito, mawazo kichwani, maumivu moyoni, kila siku majuto, sioni wa kunitua. Kainaumia, hawanalia. Love and sacrifice, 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 Mapenzi na kafara, love and sacrifice, love and sacrifice, love and sacrifice, mapenzi na kafara. Oh, mapenzi na kafara, love and